Ni nje ya dimba la Azam Complex tayari kumeanza kupendeza, nyekundu na nyeupe ndio rangi iliyotawala, nikimaanisha mashabiki wa Simba, na muda umefika kwenda ndani kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos kutoka Zambia. Niko na mzee wa saluti, shabiki mwenye saluti zake.
Yes.
Kwema kaka,
Salama kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Yaani saluti ni heshima.
Em niekee moja kwanza ya nguvu.
Kwa hiyo itifaki nadhani imezingatiwa.
Sawa sawa.
Yes.
Leo mnaingia dimbani dhidi ya Power Dynamos kutoka Zambia. Mchezo wa kwanza sare ya 2-2, mtoshana mabavu. Makundi mnayaona?
Bila shaka kwa upeo wangu mimi 90% naona makundi haya hapa, yani ni siratal mustaqim, ni njia iliyonyooka. Why? Kwangu hii sio kitu kipya. Sisi sio kama mtani mgumba akapata mimba kwa bahati mbaya mate mji mzima. Miaka 25 iliyopita, hata enzi hizo sijui, enzi hizo sijui miaka 25 iliyopita bado nilikuwa young kabisa, na kama takriban miaka 5 au 6.
Unafuta mafua na konzi.
Kwa hiyo naweza nikasema ni mchezo ambao nauona uko open, japo katika mpira tunapaswa tuheshimu mchezo. Kitu ambacho kinacholeta funzo kwangu, kuna mechi kama tatu ambazo kwangu ni funzo sana. Mechi mbili ni za hapa Tanzania, mechi moja ni ya Ulaya. Ya Tanzania ni Simba na Jwaneng Galaxy na Simba na UD Songo. Binafsi nilikuwa nishaona hizo game zimeisha, lakini kwa nyumbani hapa tukashindwa kabisa kutetea ule ufalme wetu na tukaweza kutolewa kimasiara masiara hivi. Ulaya kama unavyojua kuna game ilikuwa anacheza Barcelona na AS Roma. Barcelona kaishashinda huku tatu, wanaona game imeshaisha. AS Roma wakaja akarudisha, mchezaji anaitwa Manolas dakika 89 akapiga kichwa. Mtangazaji yes.
Manolas Mgiriki yule, sentafu ya mpira.
Bila shaka wewe mtu mwamba kabisa, unajua mpira. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Peter Drury. Ndio maana Mpenja anamuitaga Mpenja Drury kwa sababu ya zile goli la Manolas inapigwa akapiga kichwa, akasema Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Alafu akasema this was not meant to happen, this could not happen, and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Kocha kipindi hicho alikuwa anaitwa Di Francisco. Kamera zikamfuata, mtangazaji akasema Di Francisco does not know where to go. Akaja kwenye Iniesta, Iniesta does not know where to look is the great mountain from Olympus. Mmoja kati ya maneno nayakumbuka sana. Kwa sababu gani? Watu walizani game imefanya nini? Imeisha. Ndio maana akasema this was not meant to happen. This could not happen and this is happening. Yani ile isingewezekana, watu waliona isingewezekana na sasa imefanya nini? Imewezekana. Kwa hiyo kupitia game hizo huwa na kuwa na somo zuri sana la mpira, hata mpinzani awe mdogo kiasi kipi, huwa na mfumo wa kumheshimu.
Lazima tumheshimu.
Sawa.
Yes.
Na leo nyie pia mnategemea maajabu kama hayo.
Yes, na sisi kuvuka makundi sio maajabu.
Sio maajabu.
Ni kama Peter Drury kule anaposema Mpenja, kuna neno lake moja unasikia, hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anang'ata, anaua. Kipindi sasa kile tunacheza Benjamin Mkapa, nakwambia huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, yasiyotabirika yakatabirika, usiyoyaamini ukayaamini.
Hiyo mechi ilikuwa dhidi ya timu kutoka Zambia.
Biriani. Yes, hujakosea.
Nani anaitwa?
Hujakosea ile hiyo game bila shaka tulikuwa tunacheza
Red Arrows. Ilikuwa Red Arrows.
Ilikuwa ni Platinum bana.
na AS Platinum.
AFC Platinum.
Yes.
Chuma nne zinaingia.
Yes, chuma nne mpaka sauti likakera ile Chama Bwalya Boko mpaka yes.
Anaanza Erasto penalti, anakuja Kapombe, Boko, Chama penalti la mwisho.
Kapombe akapiga Boko Chama, yes. Bila shaka I say you boy is talented. Unakumbuka sana, una kumbukumbu nzuri sana. Unajua mechi kubwa hata watangazaji jinsi wanapokuwa wana enjoy.
Wana enjoy.
Acha anza tu kufungua tu matangazo jinsi mwamba anavyoanza. Hujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo.
Na leo atakuwepo hapa.
Ndio hivyo sasa, kitu ambacho mimi ninacho enjoy. Japo niko mpirani, naangalia mwanzo mwisho sisikii, ila nikifika nyumbani lazima niangalie marudio, mwamba akasemaje.
Amesemaje?
Na kuna mambo mengine huwa tunakosa kabisa kutokana na game, kujua huyu inakuwaje, huyu inakuwaje, tunakosa. Kwa hiyo yes, highlights ili nipate.
Kuna angalia highlight zile.
Mimi sana ni mtu wa Wa data sana, ndio maana asilimia kubwa na wasikiliza sana wakina Mbwaduke, wakina Farani, Gharib sana sana. Kwa sababu gani? Hii game kwanza watu wengi wanadhani mechi ni rahisi, lakini si rahisi kama watu wanavyojua. Cha kwanza kitu kinachopelekea kwenye makaratasi, in short, Simba ni kubwa kuliko Power Dynamo.
Power Dynamo.
Kwa sababu gani Power Dynamo? Investment, in term of investment bado ipo chini, wachezaji bado wapo chini, level ya CAF bado wapo chini. Lakini sasa usimdharau. Mfano msimu uliopita katika kundi letu tulikuwa Simba, Horoya, Raja Casablanca na Simba, Horoya, Raja Casablanca na Vipers. Katika timu zote nne, tatu out zimeshatoka, yani hazitoingia tena makundi. Imebaki Simba tu ambayo leo tunaenda kufanya nini? Kuingia hatua nyingine. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba mpira wa leo watu wasichukulie nani mpira ni rahisi.
Sawa. Subiri dakika 90.
Tusubiri dakika 90 zitaamua.
Sawa, bana mzee saluti hapa hebu. Umefurahisha kile kizungu kimejaa.
Aha,
Kizungu kimejaa.
lakini la mwisho, ndugu Bakhresa, tunaomba uwanja uweke majukwaa ya kutosha. Bila shaka leo majukwaa yale yanaenda kutitia, kwa sababu pale kutakuwa kuna wamebugi pa, alafu chini kuna moto kanyaga kanyaga, chini kuna moto kanyaga.
Uwanja mdogo.
Sasa hii ni mwanzo mwisho. Leo nitakuwa mwanzo mwisho, ndo kwa mara ya kwanza nitakuwa mwanzo mwisho. Yani Mpenja anaanza tu ile hujambo, asalamu alaykum, tunaanza sasa mpaka mwisho.
Na nyinyi mnaanza hapa.
Kwa hiyo naweza nikasema changamoto inatatuliwa na changamoto. Bila shaka Mheshimiwa Bakhresa mtu safi sana, mtu ambaye ni driving force ya mpira wetu kukua.
Atuongezee uwanja.
Diving force.
Yes, kwa sababu
Vocabulary.
timu yetu, yani actually nchi yetu, ligi yetu ni ya tano. Ya tano kuna criteria nyingi in term of investment, kawekeza viwanja, quality, matangazo ya Azam yanavoruka.
Quality ya wachezaji.
Kwa hiyo you have to appreciate of what people they are doing. Unapasa umpe maua yake. Kwa hiyo tunamshauri na kingine aweke majukwaa ya kutosha, leo yanaenda kutitia.
Nakubali. Hii hapa mzee wa salute.
Yes. Haina.
Gema mageti yafunguliwa pale tukapange foleni ya kwenda ndani.
Basi ndo mimi ndo naelekea huko ndugu yangu.
Sawa. Sawa, ngoja mezani na mzee wake.
Leo hakipo.
Leo hivyo hivyo wa mtupu.
Leo hivyo hivyo tunaishi na hivi hivi. Sana kweupe, mchana kweupe.
Hii hapa. Bwana kama hamna ngapi hapa?
Hapa kuanzia 2 kwenda juu.
2 kwenda juu.
Kuanzia 2 kwenda juu.
Hizo kuanzia 2 uhakika.
Kuanzia 2 ni uhakika. Simba kama kawaida. Ikiwa nyumbani inampiga mtu kuanzia 2 kwenda juu, uhakika kabisa. Yeah.
Sawa.
Naam.
Nani unatamani leo aingie kambani kwako kwa burudani?
Yoyote yule, kwa sababu Simba nadhani Simba wote ni wafungaji. Wachezaji wa Simba wote ni wafungaji. Yoyote yule, ila akipata Baleke safi. Najua Baleke atafunga. Sio goli moja. Baleke atafunga. Na assist kama kawaida, Chama au Saido.
Hii hapa mwanangu.
Sana baba.
Mageti yamefunguliwa pale mapema kabla hapajajaa.
Asante. Ndo tunaelekea mapema sana.
Hata mimi namaliza hapa naenda. Sawa.
Maliza baba.
Hii ni Mpenja TV, nilikuwa nazungumza na wadau hapa, mzee wa Salute, mzee wa Tabata Kinyago. Yote ni kuzungumza kile ambacho wanatamani kitokee ndani dakika 90 za Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia. Asante, sina la ziada. Kana Mpenja TV, siku bado ni ndefu sana.